Unaitwa nani?
Mi naitwa Deo Pauli. Ni mzaliwa wa Moshi ila naishi maeneo ya Mbagala. Kwanza namshukuru mama kwa kusaidia angao wanafunzi wa chuo, yaani kuwapa kampani kwa wale ambao wasiojiweza na wale wanaojiweza vile vile. Yaani elimu ya saizi ni nzuri sana, mwanadamu walio, yaani vijana walio nguvu kazi, yaani wanahitaji kwanza wamshukuru rais, wamepata ni rais mzuri ambao anayetambua uwepo wa wanafunzi na anatambua maana ya elimu ni nini, na ndio maana amejitolea, wanasoma vizuri, wanakula saizi shuleni vizuri, nao ni vizuri sana, amewapa kampani na hawa wazazi. Yaani kama ni sisi tungekubali wakati ule ndio rais aliyoko madarakani ndio huyu, kwa kweli ungekuta aliweza kunifanikisha kusukuma ndoto zangu zikafika mbali sana.
Dadangu unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Paulo.
Unajihusisha na nini Elisa?
Najihusisha na ujasiriamali wa kuuza chakula. Mama ntilie.
Umesoma mpaka level gani?
Nimesoma nimesha darasa la 7.
Darasa 7. Nini ilikuwa tatizo la wewe kuendelea na elimu ya sekondari?
Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza na masomo, kwa hiyo nikaishia hapo. Ila hata hapo nilipoishia namshukuru Mungu, maana wapo ambao hawajafikia hata hiyo darasa la 7.
Sawa sawa. Eliza, unatamani kusoma mpaka ufike chuo kikuu ama ulikuwa unatamani kusoma?
Nilikuwa natamani nisome na mpaka sasa hivi natamani nisome nifike mpaka chuo kikuu. Pia nilikuwa na tamani niwe dereva wa mabasi makubwa naenda nje ya Tanzania.
Unamwambiaje Mheshimiwa Rais? Amewaongezea wanafunzi tayari wao pesa. Sasa kuna Eliza ambaye pia anapambana kuuza biashara yake na mama zetu pia.
Namshukuru sana Rais kwa kuweza kufanya hivyo, kuwakumbuka wanachuo, kuwaongezea pesa, maana wana mahitaji makubwa. Alafu isitoshe wanatakiwa wapate sapoti ya pesa ili waendelee na masomo yao vizuri pasipokuwa na kikwazo cha aina yoyote. Namshukuru sana Rais.
Kuna rafiki zako ambao wanasoma hapo NIT, unawashaurije wale rafiki zako ambao wamepokea hiyo pesa?
Huwa na washauri wasome kwa bidii, maana sisi ambao tuko mtaani tunapata shida, sema basi tu. Na washauri wasome, wafikie kipindi wafikie malengo yao, ili wafikie kipindi baadaye wasaidie wazazi wao. Maana hata mwenyewe natamani ningekuwa nimesoma, nisingependa kuona mama yangu anapika mama ntilie wala kuona maisha ambayo ninaishi saa hizi.
Sawa sawa. Habari?
Bwana salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Rashidi Amiri.
Rashidi Amiri.
Yeah.
Rashidi Amiri, unajihusisha na nini?
Mimi bwana mjasiriamali tu wa shughuli ndogo ndogo. Kuhangaika hangaika hivi hivi, umepata hiki umeuza, umepata hiki umeuza, lakini cha halali. Yes.
Eneo hili linaitwaje?
Eneo hili bwana inaitwa Magomeni.
Mheshimiwa Rais ametangaza rasmi ongezeko la pesa ambayo wanafunzi watakuwa wanaitumia kwa ajili ya kujikimu kwenye maisha yao ya kila siku vioni. Upande wako hii umeipokeaje?
Kwanza hilo ndo tulikuwa tunalitafuta sana. Kutokana kuna wazazi sasa hivi wengine wameshindwa bado kuwapeleka watoto zao chuo kutokana na gharama shuleni sasa hivi imekuwa kubwa sana masomo kama chuo. Kwa mtu maskini huwezi ukakigusi.
Sawa sawa.
Lakini kafanya kwa mambo kama hayo ya wepesi. Basi nikafanya vizuri sana kuliendeleza hilo bumu.
Sawa, itawapunguzia gharama za matumizi ambayo maybe wajomba zako unawapa ambao wanasoma.
Itapungua kidogo matumizi.
Sawa sawa.
Kama ulikuwa unatoa shilingi 3,000 basi unaweza kumpa 500,000. Akaelekea shule na akaenda kuendelea na masomo yake.
Akaendelea.
Yani ningekuwa mimi nasoma kwa pesa hiyo, kwa akili zangu jinsi nilivyo nazo, basi najua ningefika mbali, ningekuwa mtu akuja kuisaidia hii dunia.
Sawa sawa.
Kuwasaidia wananchi wenzangu wale walikuwa na matatizo kama mimi.
Sawa sawa sawa. Unamshauri vipi mwanafunzi ambaye anaenda kupokea hiyo pesa, sababu ukipiga kwa ujumla wake na kuja kuwa pesa nyingi sana?
Atulize akili zake, kama ataipokea hiyo hela basi aweze kuitumia vizuri katika masomo yake.
Sawa sawa.
Asifanye mzaa mzaa.
Watoto wangu wamesoma wote, wameishia form 4.
Form 4.
Kuwaendeleza nimeshindwa. Na mimi nilikuwa nafanya kazi. Baada ya kufanya kazi nikaja nikaacha, maana zile kazi za mkataba mkataba.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo nilipopata hela yangu ikabidi niwanunulie watoto wangu wawili wa kiume pikipiki.
Sawa sawa.
Pikipiki zile zikawa zime expire. Ikabidi sasa na mimi sina hela, wakawa wanachukua pikipiki mpaka sasa hivi wanachukua pikipiki za
Mikataba zile za daiwa.
Za daiwaka zile wanapeleka hesabu.
Sawa sawa.
Sasa unakuta wakati mwingine wanaishi vigumu, mama hela hakuna, kazi hamna kabisa.
Kwa hiyo nikaona na mimi mwenyewe ngoja nijihangaishe hivi ili nipate kulisha watoto wangu na vijukuu.
Kwenye wajukuu hawa tuna mjukuu ambaye anasoma labda?
Wako wengine wanasoma, wako sekondari, lakini wanahangaika na baba yao.
Mwanao angefanikiwa kufika mpaka level ya chuo kikuu akawa anasoma kule, unahisi changamoto ingekuwa ipi zaidi kwako?
Kwa kweli ingekuwa ngumu sana kwenye maisha yangu, nisingeweza.
Kwa sababu ya gharama ya maisha na pesa.
Kutokana na gharama za maisha na jinsi ya kupata hela kuna ugumu sana.
Rais alitangaza kwamba atawapunguzia kidogo mzigo wazazi kwa kuwaongezea pesa kwenye gharama yao ya matumizi ya kila siku ili waweze kujikimu. Unahisi mama, hili lingekuwa na msaada kwa kiwango gani kwako?
Hilo lingekuwa na msaada kwangu. Kwa kiwango kikubwa tu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.